Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Apostle Samson Mbise. Kuna jambo kidogo ambalo napenda siku ya leo tujifunze, na ni jambo lenye maana kubwa katika maisha yetu tunayoishi kila siku. Na kabla tujaendelea, ninaomba niombe neema ya Kristo iwe pamoja na sisi. Mtakatifu, mtakatifu Baba yangu na Mungu wangu, nina kila sababu ya kukuinua, nina kila sababu ya kushukuru kwa matendo yako makuu na mkono wako uliotukuka katika maisha yetu. Ninasema asante kwa wakati huu na majira haya ambao Mungu wangu na Baba yangu umekusudia tusikie ujumbe huu kutoka kwako. Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, ninakusihi fungua masikio yetu ya kiroho, fungua macho yetu ya kiroho, mwana wa Mungu le hai, ili yale ambayo umeyakusudia sisi tuyapokee na yakatujenge na yakatuvushe kwa utukufu wa jina lako, yakafanyike sasa na mapenzi yako. Ni kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Mwana wa Mungu, chukua nafasi. Roho Mtakatifu, chukua nafasi majira haya, maana ndiye mwalimu na kiongozi wa maisha yetu. Ni kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokueleza, jina langu ni Apostle Samson Mbise, na siku ya leo kuna jambo kidogo ambalo napenda tulishare, na ni jambo ambalo Mungu amelikusudia, maana ni jambo ambalo watu wengi hawajaelewa ni kwa nini hawajaweza kufikia hatima yao mapema, ni kwa nini hawajaweza kufikia baraka za Mungu mapema katika maisha yao. Nilikuwa nikitafakari katika mlima wa Bwana, na ndipo Bwana aliposema na mimi ya kwamba kuna jambo ambalo bado watu wengi hawajaelewa na jambo hili limekuwa ukuta wa wao kuvuka na kuelekea katika hatima yao na yale mambo ambayo Mungu amekusudia katika maisha yao. Nikajiuliza ya kwamba ni jambo gani hili? Roho Mtakatifu alinena na mimi kwa habari ya nguvu ya jina, ya kwamba jina lina nguvu kubwa sana. Jina linaweza kukupa connection ya moja kwa moja kati yako wewe na Mungu. Jina linaweza likakupa njia ya wewe kufikia mafanikio yako mapema. Jina linaweza kutumika kama njia ya kufikisha baraka kwako mapema. Sasa watu wengi bado hawajaelewa nguvu ya jina, kwamba katikati ya jina kuna nini. Kuna jambo ambalo nilikuwa nikilitafakari katika kitabu kitakatifu, katika kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 17 na ule mstari wa 5. Hebu tusome kidogo, alafu nitakuja kukueleza kwamba katika ujumbe huu kuna nini. Mwanzo 17 mstari ule wa 5 unasema ya kwamba wala jina lako hahutaitwa tena Abraham, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Huyu ni Mungu alikuwa ananena na Abraham kwa habari ya baraka zake, baada ya kumwambia toka wewe katika ndugu zako, katika jamaa yako, katika nchi yako, ili nipate kukubariki ni lazima utoke. Abrahamu alichukua hatua ya kutoka, lakini alivyotoka bado kulikuwa kuna jambo ambalo halijakamilika ili yeye kuweza kupokea yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli alitii, ni kweli alitoka, lakini Mungu alipokuwa anamtazama bado alikuta kuna asili ya nyumbani ambayo ilikuwa inamfunika. Kuna asili ile ya kwao, ya koo na familia ambayo ilikuwa inamfunika, kana kwamba isingeweza kuachilia baraka za Mungu zikafika kwa Abrahamu kwa haraka. Na ndio maana baada ya Abrahamu kutii kutoka katika ile nchi, Mungu alimwambia sasa, kwa sababu umetii, jina lako hautaitwa tena Abraham. Mungu alimbadilishia jina. Kwa sababu gani alimbadilishia jina? Alimbadilishia jina kwa sababu moja, ya kwamba ili Abraham aweze kupokea yaliyo ya Mungu ni lazima ajitenge na asili ya kwao ambayo ipo katika mfumo wa damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Asili ya jina ipo katika damu, maana ule uzao wa kwao ulikuwa na asili na mambo ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa katika familia kulikuwa kuna maagano, kulikuwa kuna kafara mbalimbali na vitu vingi vilivyotolewa, kafara za damu, zile kafara zilikuwa zinabaki katika sistimu ya damu. Na ndio maana inaitwa tabia ya asili, kwamba tabia ya asili haikai nje na damu. Tabia ya asili iko ndani ya damu. Ina maana ni ile damu ya kurithi kutoka vizazi na vizazi. Sasa ipo hiyo damu, hiyo damu ilikuwa pamoja na Abraham kupitia jina lake, kwamba lile jina lilikuwa limebeba asili ya kwao. Sasa ili afikie baraka zake, ili afikie kule ambako Mungu amekusudia, Mungu alimbadilishia jina.
Lakini sio yeye tu, alikuwa na mke wake. Mungu akaona sio vema. Kwa sababu gani? Wakienda hivyo walivyo, jina litabloku yale mambo ambayo Mungu ameachilia kwao, yasingefika kwa haraka. Haikuishia tu kwa Abraham kubadilishwa jina na kuwa Ibrahim, hapana. Lakini pia mke wake alikuwa anaitwa Sarai. Ukisoma ule Mwanzo 17 na ule mstari wa 15, Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Ni kwa nini? Mpendwa unayenitazama, kuna nguvu kubwa sana katika jina. Jina linaweza likakufikisha katika hatima yako mapema. Jina linaweza likawa mlango wa baraka zako. Na hili jambo watu wengi hawajaelewa. Kizazi cha sasa hivi unakuta watoto wanabambikizwa majina mawili mpaka matatu. Mtoto anaitwa jina Neema, akienda nyumbani anaitwa jina Mwakija, akienda huko ana jina hili, na yote amepewa kutoka katika familia. Ndio, ukiangalia majina, jina Neema ni jina zuri ambalo lina milango ya baraka zake, lakini jina liloko nyuma yake la Mwakija ni jina ambalo sio, ni jina ambalo lina asili ya kutoka kwenye koo na familia ya kwao. Sasa kama kwenye koo na familia ya kwao kuna hulka fulani au silka fulani ya kuto kumiliki vitu, mizimu inasema ya kwamba katika familia hii hairuhusiwi mtu kwenda mbali, hairuhusiwi mtu kuvuka mpaka au kuwa msomi au kumiliki hiki na hiki. Sasa ukipewa lile jina tayari unakuwa katika muunganiko au agano au patano kupitia lile jina, kwa hautaweza kusonga mbele. Utaitwa Neema, ni kweli jina lako litaonekana ni zuri, lakini mambo yako na maisha yako bado yatasongwa na vitu vigumu. Wakati mwingine unakuta mtu anajiuliza ya kwamba mbona nimetafuta kazi kwa muda mrefu, nimepata kazi leo, lakini katika kazi hii sijadumu muda mrefu, nimekaa muda mfupi, nimefukuzwa kazi. Au unashangaa umeingia kazini muda mfupi, wanatangaza ya kwamba sasa kidogo mambo hayako vizuri katika kazi, kwa hiyo yatatoka majina, baadhi ya watu watasimama kidogo, na unajikuta jina lako liko kule. Kwa nini? Ni kwa sababu moja ya kwamba jina lako Neema ni jina sahihi, jina lako Baraka ni jina sahihi, lakini nyuma yake kuna jina lenye nguvu ambalo hilo jina linasimamiwa na asili na maagano na kafara mbalimbali katika familia. Kwa hautaweza kufika ile sehemu ambayo Mungu amekusudia ufike kwa wakati husika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hili jambo limekuwa likichelewesha watu wengi sana njiani. Watu wengi wamekuwa wakilalamika, wamekuwa wakinung'unika ya kwamba ni kwa nini ninapita mapito kama haya? Je, Mungu anisikii? Hapana. Unayenitazama sasa hivi, Mungu anakusikia, lakini hebu rudi nyuma, angalia jina ulilo nalo. Je, lina milango sahihi ya baraka zako? Je, linaweza likakufikisha kule ambako Mungu amekusudia ufike mapema? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kwamba Ibrahim alibarikiwa na Mungu alifanya naye patano, lakini haya yote hayakuwezekana mpaka alipobadilishwa jina. Sasa wewe unakuwa na watoto, unaanza kuwapa majina yaliyotoka kwenye koo na familia. Baadaye unashangaa mtoto alikuwa anakwenda katika njia nzuri, lakini ghafla anaanza kubadilika. Mzazi anaanza kujiuliza, hivi mbona watoto wangu wanabadilika? Mbona mtoto wangu alikuwa katika hali nzuri, lakini sasa hivi mbona kuna mabadiliko siyaelewi, tabia imebadilika. Mtoto hana tatizo. Tatizo ni wewe uliyemrithisha mtoto jina bila kuangalia misingi ya hilo jina. Sasa jina lina nguvu kubwa, linaweza likaharibu maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hili ni jambo ambalo watu wengi hawajalielewa kwa mapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaitwa jina zuri, Stefano, Steven, lakini nyuma yake ana jina lingine linalotoka kwenye koo huko na familia, jina la kurithi. Sasa ngoja nikupe mfano mmoja, mpendwa unayenitazama. Hebu chukua maji mengi katika ndoo. Wewe chukua ndoo ya maji, jaza maji, alafu chukua kikombe kimoja tu kidogo cha maji machafu yenye matope, miminia kule kwenye yale mengi. Yale maji yote yatakuwa machafu.
Yale maji yote yatabadilika rangi na yatakuwa machafu. Sio kwamba yatabakia kuwa masafi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ule uchafu umekuja kufunika ule uzuri wa yale maji. Hata katika maisha yetu, baraka zetu zinafunikwa na jambo ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini ulitakiwa umekwisha kubarikiwa, yamkini ulitakiwa umekwisha kupokea, lakini mpaka sasa hujapokea. Ni kwa nini? Ni kwa sababu jina ulilopewa tayari limesimama kuwa ukuta wa zile baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo jina lina uwezo wa kufunika kila unachokifanya. Hakiwezi kufanikiwa. Utajitahidi hivi, utapiga hatua hivi, lakini asili nyuma inasoma ya kwamba katika familia hii hawa watoto hawaruhusiwi kuwa hivi, watoto hawaruhusiwi kuwa hivi. Kwa unashangaa mtoto alikuwa anakwenda vizuri shuleni, anafaulu vizuri, lakini nafika wakati anaanza kushuka, anashuka, anashuka, matokeo yake anafeli, matokeo yake anaanza kujiunga na magenge ya ajabu ajabu. Shida sio mtoto, shida ni jina ambalo umemrithisha mtoto. Sasa watu wengi hawajaelewa kwamba kwenye jina kuna nguvu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifurahie sana majina ya asili, bali baki na jina lako hilo lenye utukufu wa Mungu ambalo Mungu amekupatia. Majina ya kurithisha watoto kutoka vizazi vya nyuma sio sahihi. Angalia misingi ya nyuma ya familia, je, iko sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini kuna maagano yaliyofanyika kipindi cha nyuma, wewe haukuwepo, baba yako hakuwepo, babu yako hakuwepo, ilifanyika karne za zamani. Ile asili inabaki katika damu, inakwenda kizazi na kizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii haionekani katika ulimwengu wa damu na nyama, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mpaka Mungu akupe neema ya kutambua ya kwamba kinachokutesa ni nini. Sasa watu wengi wanateswa na mambo kama haya. Utabakia kuomba, unabakia kupambana na maisha, unabakia kujishughulisha sana, lakini huoni mafanikio. Sababu ni jina ulilo nalo. Unaitwa Neema, ndio, sijakataa. Jina lako ni zuri, una neema, milango ya baraka iko wazi, lakini inazuiliwa na kitu kimoja, jina la asili lililoko nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la asili linaweza likasimama kuwa ukuta wa mambo yako, kwamba usifike kule ambako Mungu amekusudia ufike. Ndio, unashangaa unapata rafiki au mfadhili anataka kusomeshe, mmeshaongea vizuri, lakini ghafla unashangaa tu inayeyuka, anakuambia bwana, kuna hili limejitokeza hivi na hivi, sitaweza tena nini. Unaanza kusikitika na kunyong'onyea. Rudi nyuma, angalia ya kwamba katika familia na vizazi vilivyopita ilikuwaje, na jina ulilo nalo yamkini limesimama kuwa ukuta wa mafanikio yako. Asili inasoma ya kwamba watoto wa ile familia hawatakiwi wavuke, hawatakiwi waende mbali, hawatakiwi wasomeshwe, hawatakiwi wainuke kwa namna yoyote ile. Unapata hiki kinatoweka wakati huo, haufanyii kazi. Watu wa namna hii ndio wale watu unakushangaa, anapata hela, ni kweli anashika hela, lakini ghafla hela zinaisha bila kufanya jambo lolote la msingi. Hautaweza kufanya jambo lolote la msingi kama asili ya nyuma imesoma ya kwamba familia hii haipaswi mtu kuinuka, kuwa tajiri, kuwa na elimu, kusonga mbele au kuwa kiongozi wa namna yoyote ile. Haipaswi. Asili inasimama na asili inapewa nguvu na sadaka na kafara zilizotolewa. Kwa huna namna ya kutoka mpaka ujitenge na jina lile. Abrahamu alitoka katika nchi ile, lakini Mungu alivyomtazama aliona amefunikwa na asili. Akaona hapana, huyu mwanangu hata nikimbariki bado atachelewa, asili itasimama na kuzuia. Wacha nimbadili jina, hataitwa tena Abraham bali ataitwa Ibrahim. Mke wake ataitwa tena Sarai, ataitwa Sara. Baada ya hapo waliendea mafanikio, waliendea baraka zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unayenisikiliza, ni ujumbe mchache, ni ujumbe mfupi ambao Mungu amekusudia ukufikie wewe siku ya leo, ili uelewe nguvu gani iliyoko katika jina. Na je, jina linaweza likakufikisha katika baraka zako mapema au la? Jibu ndio.
Jina linaweza likafungua milango ya baraka yako mapema, lakini linaweza pia likawa ukuta wa baraka zako na usizione. Bwana Yesu asifiwe sana. Tambua nguvu ya jina. Kama una majina ya asili, chukua hatua mapema. Yamkini umechelewa njiani, yamkini unapambana sana huoni mafanikio, lakini jina limesimama na kukuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Usipende jina la asili kurithisha watoto. Hata wewe ambaye umerithishwa jina la asili bado una uwezo wa kutoka huko, na ndio maana Mungu anasemezana na wewe ya kwamba ipo nafasi bado, unaweza ukatengeneza bado na ukafanikiwa. Mungu akubariki sana. Tafadhali ujumbe huu share na wenzako, lakini unayefuatilia katika YouTube channel yangu Apostle Samson, naomba subscribe, pia share na rafiki zako ili ujumbe huu uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Ubarikiwe na Bwana. Amina.